Kwenye lile sakata bwana la mchezaji Lameck Lawi, mpaka sasa linakwenda namna gani? Tumepata nafasi pia kuzungumza na Abbas El Sabri, yeye ni afisa habari kwa Coastal Union, akitueleza kuhusiana na mchezaji huyu.
Yeah, bado ni mchezaji wa Coastal Union na yuko katika manda, yuko pia na ameshajoin na yuko na wenzake pia. Kwa hiyo bado ni mchezaji halali kabisa wa Coastal Union.
Jina lake lipo kwenye usajili na amepata leseni, anaweza kutumika kwenye michezo ya Coastal Union inayofuata.
Yes, anaweza kutumika kwa sababu hatukuliondoa wala hatukumtoa katika usajili. Kwa hiyo yumo na ni mipango tu ya mwalimu. Sababu pia katika eneo lake kuna aina nyingi sana ya watu ambao tumesajili. Yuko Luis Changuti kutoka nchini Uganda, yuko Mukrim Isa kutoka Zanzibar, Harub Mohamed kutoka Zanzibar, na pia yuko Felimu Lumba, yuko alikadhalika pamoja Ramadhan Mwenda yuko, yote ni mabeki hao eneo la kati ambalo na yeye pia ni mmoja wapo Lameck Lawi. Kwa hiyo all in all ni kwamba mwalimu ndio ana option nyingi za kuweza kufanya nani na nani acheze na nani, lakini yupo katika sehemu ya squad yetu ya msimu huu.
Okay, kamati ilisema mmalizane, mmemalizanaje na Simba bwana Sabri?
Vikao bado vinaendelea kwa sababu tulikaa kikao kimoja tu na vikao bado vinaendelea, na tunaamini kabisa vitakwisha salama kabisa hilo, wala halina tatizo.
Haya, tumeyapata majibu ya upande wa Coastal Union.
Abbas Sabri, afisa habari wa Coastal Union.
Huyu ni afisa habari wa Coastal Union. Na hii ni mara baada ya Ahmed Ally kuzungumza
Ahmed Ally alisema Simba, I mean Coastal wanamng'ang'ania sana kwa wana majibu ya kujibu. Kachero kaingia zake vitani kakutana na majibu ya kutosha kabisa
kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union.
Wa Coastal Union kwa namna ambavyo anavyokwenda.
Mambo ni mazito kweli kweli. Kiungo, kuna lipi?
Issue ya Lawi. Issue ya Lawi, Simba inadai fedha ambazo Lawi alipewa. Zilitolewa nusu, lakini nusu hazikutolewa. Sawa. Coast ilirudisha 2.5 ile. Milioni 205 za Simba. Sawa. Lakini sio zile pesa ambazo Lawi alipewa.
Sign on fee.
Signing on fee. Shauri bado lipo kwenye kamati ambayo ilikuwa inahusika kamati ya hadhi. Lakini kamati ikatoa majadiliano ili mwafaka ufikiwe, klabu zote mbili zikutane nje. Issue ambayo iligonga mwamba. Na unakumbuka Lawi aliondoka akaenda, sio?
Belgiji.
Simba hawamtaki tena Lawi. Wanataka wamalizie fedha zao.
Okay.
Umeelewa? Coast wapo tayari kuwapa Simba
Kuwapa nini?
pesa kulingana na mkataba ambao umevunjika.
Ambao
Si, ambao umevunjika.
Ya hiyo fedha ambayo Coastal Union wako tayari.
Pesa ya wanamdai Lawi, lakini Lawi alirejesha nusu. Zingine hazijakuja. Coast walirejesha 205. Nisema shauri lipo kwenye kamati. Kamati pia ilitoa majadiliano kwa pande zote mbili. Jamani, kaeni chini muweze kujadiliana mjue ni kitu gani ambacho mwafaka wenu mtafikia. Lakini hii majadiliano wakati kamati inatoa ilikuwa ni kabla ya Lawi hajafeli majaribio yake Belgium, sio? Simba hawamtaki tena Lawi. Wanataka wamalizie pesa zao. Sawa. Lakini Coast wapo tayari kuwapa Simba, ila wanaomba dua walipe fedha kulingana na mkataba waliosema mwanzo ambao umevunjika. Simba wanasema pia wapo tayari ila kwa makubaliano mapya. Sawa. Kamati ipo njia panda. Ifanyeje? Maana mwanzo mjichanganya.
Njia panda Segera.
Yeah, sasa wewe hiyo malizia ni Segera kwa sababu kama unaenda nyumbani
hiyo njia panda ya Chanika.
Ashakumbuka kwao.
Basi
Ashakumbuka kwao. Segera tena.
Basi njia panda Pugu.
Asema Chanika. Na mimi nasema njia panda ya Himo.
Oh yo.
Sawa, lakini kwa faida ya mchezaji Tigana, baada ya kufeli Ulaya karudi, anarudi klabu ya Coast. Yawezekana ndoto yake ilikuwa ni kwenda klabu ya Simba, lakini ndio inashindikana kwa namna hiyo. Inaweza ikampoteza kwenye ubora wake ambao tumeona msimu uliopita Lameck Lawi.
Upo sahihi sana. Target ya mchezaji yoyote anayocheza katika vilabu vya mikoani ni kwenda katika vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, Azam kwa hapa Dar es Salaam. Sasa na fomu ya mchezaji nadhani unaijua kwamba kuna muda unakuwa kwenye kiwango bora, kuna muda unaporomoka. Na hata kwa tafsiri ya moja kwa moja kama Lawi hatajengwa kisaikolojia, hataweza kuperform hata akiwa na Coastal Union.
Umenielewa? Kwa sababu kwa saizi atacheza Coastal Union kwa sababu dirisha la usajili lishafungwa. Huwezi tena kumfanyia uhamisho. Na nilikuwa nazungumza na Abisai pia wakati fulani, inawezekana ni off air, lakini kubwa kuliko yote kuna taratibu za kumhamisha mchezaji. Ninapokamilisha mkataba wangu au makubaliano yangu mimi na timu ya Mkalaboko, bado kasha brasha la ambalo liko online, liko kwenye mtandao wa FIFA kwa kupitia FIFA Connect ndio linahamishwa kwenda kwenye kutambulisha upande wa pili. Kwa hiyo Coastal Union walikuwa hawajahamisha kwenda upande wa Simba na walikuwa hawajatoa jina lake, kwamba ni ukitoa jina lake tu ni sawa umemfanyia free agent, hayupo kwenye mtandao. Maana yake sasa atalazimika kurejea Coastal Union, na kama kuna jambo jingine linahusisha klabu ya soka ya Simba, ina maana litakuja kwenye dirisha jingine, ina maana ni dirisha dogo au dirisha kubwa. Sasa basi mchezaji huyu kwenye kipindi hiki anaweza kuitumikia timu katika performance nzuri iliyowatamanisha Simba. Cha kwanza ninachofahamu mimi, unapotoka kwenye timu, unapotoka kwenye mazingira kama haya kwenda Simba ilikuwa ame advance sana, kwenda nje ilikuwa ame advance mara mbili zaidi. Yote yameshindikana. Saikolojia yake ikoje?
Yeah.
Unautamani mpira kwa kiwango gani? Nani anakuwa karibu na wewe kwenye moment hii ambayo wewe unapitia? Kwa hiyo nasema hata pale Coastal Union wasipomjenga kisaikolojia atacheza kwao, lakini hataweza kuperform.
Yeah. Ndio ile kwamba mchezaji anabaki kwenye klabu lakini anakuwa hana furaha.
Naam.
Inawezekana pia. Sawa.